Na anapenda kutumia wale ambao wanakuwa karibu sana na wanapenda kufuatilia neno
Bo ayagala kukozesa nnyo abali okumpi nnyo n'ebya Katonda.
na wanapenda kulinda vitu vya Mungu.
Ye ayagala nnyo ku ebintu bya Katonda.
Unaona Yuda anasema haya mafuta tungeuza.
Era Yuda agamba amafuta mugonoonedde kitanditunze.
Anajali mayatima na wajane, si ndio mtumishi?
Ye bw'afaayo nnyo bannamwandu na bamulekwa.
Biblia inasema hakusema hivyo kwa sababu anawajali, lakini ndani mwake tamaa iliinuka.
Yesu n'agamba tafaayo, naye mu ye mulimu okwegomba.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Tusicheze na Mungu na pia tusicheze na shetani.
Bana tetuzannyisa Katonda ne Setaani tomuzannyisa.
Hamna kucheza hapo.
Tewali kuzannyaawo.
Kati ya Mungu na shetani, mzee wangu, hamna kucheza.
Wakati wa Katonda ne Setaani tewali muzannyo.
Wote, niseme kwa Kiingereza, they are in a very serious business.
Abo bonna bali ku mulimu gw'amaanyi.
Na kila mtu anatangaza vitu vyake.
Naye Setaani alangira ebibye.
Huwa tunapita sokoni, unaona huyu anauza simu na huyu anauza simu.
Ogenda mu dduuka, wano awuza edduuka, anawuza simu.
Kuja usimame kati ya hawa watu wawili.
Wakati w'abantu bano ababiri,
Huyu atakwambia huyo ni mbaya, simu zake zinaharibika, simu zake sijui chache zake zinasumbua, simu zake zina nini. Na huyu pia anasema huyo naye simu zake huwa zinapanguka haraka, simu zake bado zinatoka nini na nini.
ono buli omu awa buli omu awaka.
So ukisimama katikati ya Mungu na shetani, utaanza kusikia kila mtu anasifia ufalme wake.
Kaakati olaba buli muntu ayogerera bibye. Oli agamba essimu yono nkyamu, ezizo zoonooneka, ne Katonda bw'atyo ne Setaani.
Ni afadhali uchague ufalme wa Mungu.
Era gwe twala obwakabaka bwa Katonda.
Ufalme wa shetani ni wa muda.
Obwakabaka bwa Setaani bwa kiseera.
Ufalme wa Mungu ni wa milele.
Obwakabaka bwa Katonda bwa mirembe gyonna.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Ukuhani wa shetani au wa wanaofuata shetani ni wa muda.
Bwakabona bwa Setaani bwa kiseera.
Ukuhani wa Mungu, ukuhani mteule ni wa milele.
Obwakabaka obulonde obwa Katonda bwa mirembe n'emirembe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Nani hapa ni kuhani?
Ani wano kabona? Bw'oba oli kabona wano.
Kuhani ni wachache sana.
Bakabona nga muli batono wano bakabona.
Sasa ili ujue au uelewe kuhani,
Olyoke omanye nti gw'oli kabona.
nataka sasa tumlete mtumishi
Njagala ndeete omuddu wa Mukama
atuelekeze tujue kuhani.
Atunnyonnyole bulungi tumanye kabona bw'afaanana.
Mara nyingi tunasimama na microphone tunasema makuhani waliokaa mbele.
Bulijjo twogera
Makuhani wetu wanapenda mbele,
n'oyimirira ogamba bakabona abatuula mu maaso wano. Mu Luswayiri bagamba baagala nnyo ebifo by'oku mmanju.
nguo zao ni za mbele, viti vyao ni vya mbele, kwenye tendi ni mbele, meza zao ni mbele.
Batuula mu maaso, ebintu byabwe bya mu maaso, era ne mu woteeri bali mu maaso, buli kintu mu maaso.
Tunataka tuone kuhani.
Twagala tulabe kabona.
Mtumishi utusaidie.
Baaba jangu otuyambe,
Roho anavyotumika ndani mwako atusaidie.
jangu otuyambe.
Na mimi nimewahi itwa kuhani,
Nange nayitibwako kabona,
maana nilisajili huduma Kenya.
era nze nawandiisako obuweereza e Kenya.
Barua ya usajili ndio hii hapa.
Era n'ebbaluwa gye nawandiisa obuweereza yino.
Na kwa sasa hamna kanisa hata moja.
Kaakati saawa eno sirina kanisa.
Ukienda kwenye system jina langu bado linasomeka kule.
Bwe genda mu database byonna bikyaliko, ebyo byonna erinnya weeriri.
Ila iko dormant. Registration number ilikuwa 45758.
Registration number yeeyo.
Huduma ilikuwa inaitwa In Christ Chapel.
Ilikuwa inasema In Christ Chapel, bwetyo bw'ebadde eyitibwa.
Nilikuwa na maono ya kujenga kanisa la ghorofa Nairobi.
Nga nze nalina okwolesebwa okuzimba kanisa.
Niwe na washirika kama milioni 10.
Ng'esinga nga milioni 10.
Maono yangu yalikuwa kwamba niende ng'ambo kila mwaka au kila mwezi.
Era nina okuba nga ngenda bweru buli mwaka.
Nikaitwa kuhani.
Ne mpitibwa kabona.
So mtumishi, njoo utusaidie
Jangu otuyambe
tuelewe ukuhani na kuhani, ili tujue kuwa ndani ya ukuhani mteule,
tutegeere obwakabona wamu ne mulimu. Tumanye obwakabona obulonde,
ufalme na ukuhani.
obwakabaka n'obwakabona.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Kwa sababu ukiwa kuhani vile Pastor Paulo amesema, lazima uwe na nguvu.
Era ekyo ekyo.
Huwezi kuwa kuhani na ukose kuitwa mfalme.
Era tosobola kuyitibwa kabona nga toyitibwa kabaka.
Bwana wetu anakuja kama mfalme wa wafalme, sio wafalme wa dunia hii.
Bantu baffe ajja kabaka abakabaka.
Ni mfalme wa nani?
Era ye kabaka w'abakabona.
Wa wafalme. Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Kuhani ni mfalme.
Era kabona abeera kabaka.
Tunatawala wapi?
Tufugira wa?
Natawala nguvu za giza.
Tufuga amaanyi g'ekizikiza.
Ikija unasema wewe kwa jina la Yesu, yaani kwa jina la mfalme mkuu aliyetawala zamani akashinda kifo na mauti.
N'agamba mu linnya erya Yesu, ku linnya erya kabona omukulu oyo yafuga edda n'alyoka awangula okufa n'emagombe. Haleluya.